Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati Dar es Salaam Young Africans wao wakiwa huko mkoani Morogoro wakicheza na timu ya Friend Rangers wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli yakifungwa na Sadni Ulihob mnamo dakika 38 mnamo kipindi cha kwanza, na lile goli la pili likifungwa naye Papy Kabamba Tshishimbi mnamo dakika 64 kipindi cha pili, na hivyo Dar es Salaam Young Africans wakiibuka na ushindi huo wa magoli 2-0 wakijiwinda na michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ile ya kimataifa, ambapo wanatakiwa kucheza na timu ya Township Rollers kutoka huko nchini Botswana. Wakati huo huo, Dar es Salaam Young Africans wakijiwinda na mchezo wao wa tamasha la siku ya wananchi tarehe 4 mwezi wa 8 2019 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakikipiga na timu hii ya Kariobangi Sharks kutoka nchini Kenya. Simba wao wapo huko nchini Afrika Kusini walipoweka kambi yao kwa wiki kadhaa sasa, wakijiwinda na michezo yao ya Ligi Kuu Tanzania Bara vile vile na ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika vile vile na ule mchezo wao wa tamasha la Simba Day hapo tarehe 6 mwezi wa 8 2019. Simba Sports Club wameweza kucheza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Orlando Pirates ikiwa ni mchezo wao wa 4 sasa wakiwa wameshikwa mashati, ambapo wameweza kutoka draw ya goli 1-1, ambapo Simba Sports Club ndio walikuwa wa kwanza kuingia nyavuni kwa Orlando Pirates ambao ni vigogo wa soka nchini humo Afrika Kusini. Wao goli la kwanza la Simba Sports Club likiwekwa kimiani na Clatous Chama mnamo dakika 33 kipindi cha kwanza, lakini dakika 7 baadaye Orlando Pirates nao wakafanikiwa kusawazisha goli hilo mnamo dakika 40 kupitia kwake Mulenga, na hivyo mchezo kumalizika kwa Simba Sports Club kuweza kushika mashati kwa mara ya pili tena, ambapo mchezo uliopita walishika mashati na Township Rollers ambayo itapambana na Dar es Salaam Young Africans katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo waliweza kutoka goli 1-1, na leo tena wameweza kutoka sare ya goli 1-1, hivyo kuonyesha kuwa michezo ambayo wamecheza na timu hizo ni kiwango tosha kabisa cha kuangalia timu yao uwezo wake ama mapungufu yake, kwa sababu wamepata timu zenye viwango vikubwa vya kufanya nao majaribio michezo hiyo ya kirafiki huko nchini Afrika Kusini. Basi hiyo ndio michezo ya kirafiki ya timu hizi kongwe kabisa hapa nchini Tanzania, ambapo Dar es Salaam Young Africans walikuwa mkoani Morogoro wakicheza na Friend Rangers wakishinda magoli 2-0, na Simba Sports Club wao wakiwa huko nchini Afrika Kusini wakicheza na Orlando Pirates wameweza kutoka goli 1-1. Basi wewe shabiki wa kandanda una maoni gani? Basi shusha comment yako katika comment section hapo tuweze kwenda pamoja juu ya michezo hii ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans kuelekea michuano ya kimataifa ya CAF Champions League na Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wanafanya maandalizi yao kabambe kabisa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe. Kama bado hujasubscribe, basi hakikisha basi unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.